هذا الجمع الغفير الذي يجتمع فيه السائل والمسؤول والصغير والكبير والناس بعوائلهم وأولادهم، كلهم مبتهجون بهذا المحفل وبهذا المقام ابتهاجا بأمرين: الأمر الأول مسابقة القرآن الكريم، والأمر الثاني نهاية العام الدراسي لهذا المعهد.
Shekhe anasema katika mashahada haya, yani eneo hili zuri na hudhuri hii kubwa kabisa, anasema shekhe, hudhuri hii iko hapa imekusanya kiongozi na mtawaliwa, mkubwa na mdogo, wote wako hapa katika jambo ambalo ni tukufu, likiwa limechukua mambo mawili. Jambo la kwanza ni musabaka, mashindano ya Qur'ani, na jambo la pili ni kumaliza vijana wetu ambao tumeweza kuwashuhudia wote katika nafasi hii na wakati huu. Shekhe ametambua umuhimu wa hili na anaendelea kusema. Tafadhali Shekhe.
هذا الاجتماع المبارك هو نفحة من نفحات المولى تبارك وتعالى. يقول سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لربكم في أيام دهركم نفحات فتعرضوا لها، فما أدركها من نفحات يقسم المولى تبارك وتعالى فيها الأجور والثواب عندما نجتمع حول مائدة كتاب الله تبارك وتعالى.
Shekhe anasema mashahidi haya na hadhara hii mubarak, anasema anaihudhurisha kauli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo inaonyesha masiku yenu haya yana furaha, ni masiku mema, masiku mazuri. Na shekhe anazungumzia kwamba katika hadithi hii inaenda moja kwa moja katika munasaba wa hili ambalo tunalo katika muda huu na wakati huu. Tafadhali Shekhe.
أما التسابق لحفظ كتاب الله تبارك وتعالى فهي عادة مباركة، عادة جميلة تظهر فيها المواهب وتستيقظ فيها الهمم وتنبعث فيها النفوس التي تتطلع إلى أجر الله وثوابه بتلاوة كتاب الله وحفظه. يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله أهلين، قال: هم أهل القرآن، أهل الله وخاصته.
Na shekhe anasema mashindano ni ada iliyokuwa nzuri, ada njema kabisa. Ndani ya mashindano tunawatambua na tunavitambua vipaji, mawahiba za watoto, hali zao za usomaji zinatambulika. Na ada hii shekhe ameipa nafasi kubwa, na kuna kila kwamba jambo hili halikuwepo wala halifai, lakini shekhe kalitolea ufafanuzi kwamba jambo hili ni jema, na akatoa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba Mwenyezi Mungu ana watu wake, Mwenyezi Mungu ana watu wake. Akaulizwa ni kina nani hao? Akasema ni wale watu wa Qur'ani, hao ndio watu wake na ndio mahsusi wake katika watu wote, hao ni mahsusuna billahi subhana. Kwa hiyo shekhe ametoa ushahidi wa hadithi hiyo. Naam.
فأقول لحفظة القرآن الكريم: هنيئا لكم هذه المنزلة العالية وهذا المقام السامي، بأنكم تدخلون من ضمن أهل الله تبارك وتعالى، وهو تشريف أيما تشريف، ذلكم لأنكم تعاهدتم كتاب الله وتسابقتم إلى حفظ كتاب الله تبارك وتعالى، وستكونون إن شاء الله مع هذا الكتاب تلاوة وتدبرا وحفظا وعملا به.
Shekhe anasema na kupongezeni vijana wangu kwa nafasi hii mliofikia. Mmefikia nafasi kubwa Kwa sababu mmeingia moja kwa moja katika wale watu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mmeingia moja kwa moja na kuombeni katika hilo. Basi mkisome kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kuzingatia na kukisoma na kukielewa, isiishie mmekihifadhi habari zikaishia hapo. Mfanye yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka katika usomaji wa Qur'ani. Lakini akasema anakupongezeni na anakuahidini kwamba nyie mmepata ile hadithi ya Mtume kwamba ni familia na ni watu mahsusi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
وأقول للطلبة الذين يحتفلون بانتهاء هذا العام ويخرجون إلى الإجازة ثم يعودون لهذا المعهد، أقول لهم إنكم حافظوا على الثمرات التي جنيتموها طيلة هذه الأشهر التي قضيتموها في هذا المعهد.
Sheikh anasema pili, na wakumbusha wale vijana ambao wamemaliza na wale ambao watakwenda kisha watarudi hapa kuanza mwaka mpya, muhifadhi akhlaq, tabia njema kipindi chote ambacho mtakuwa hamko hapa. Muhifadhi akhlaqi zenu, mafundisho yenu, yale ambayo mmeyapata kutoka kwa walimu wenu, na mara mtakapokuja hapa basi kusiwe na mabadiliko, muwe ni watoto wema mnaoendeleza kile mlichokichuma. Isije tena ikaje ikatokea kutoka kwenu hapa ni kwenda kuungana na watu wabaya na adui shetani, mkaweza kupoteza misingi mliojengewa. Naam.
فقد قضيتم في هذا العام الدراسي 11 شهرا، وهي أيام مباركة مع كتاب الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، ومع سائر العلوم الشرعية واللغوية، ومع الأخلاق والسلوك والنظام وغير ذلك من المكتسبات التي يجب عليكم أن تعضوا عليها بالنواجذ.
Sheikh anasema mmemaliza hapa miezi 11, mmechukua Qur'ani kwa wingi, hifdhan wa qiraa wa tadabbura, mmechukua. Lakini zaidi ya hapo mmejijenga kitabia, mmechukua tabia zilizokuwa njema hapa kwa kiwango cha hali ya juu sana. Kwa hiyo anawaomba kwamba mshike hayo na muyaume kwa magego, manake ni kitu nadir adimu, unaweza ukachezea ukakikosa, wapi utakipata? Kwa hiyo addu alaiha binawajib, nyinyi mnafahamu kwamba muume mikono yenu kuonyesha uzito wa kile ambacho mmekichukua kunako Qur'ani na ulum mbalimbali. Sheikh anasema mmezipata katika mahadi hii. Naam.
وأوصي الجميع بتقوى الله تبارك وتعالى، سواء كانوا في هذا المعهد أو في خارجه، سواء كانوا في العام الدراسي أو في الإجازة، أن يراقبوا الله تبارك وتعالى في أعمالهم وأقوالهم وتصرفاتهم وفي نواياهم، فإنهم إن غابوا عن أعين الأساتذة والمشرفين والمسؤولين فإنهم لم يغيبوا عن نظر الله تبارك وتعالى. فالإحسان أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Shekhe pia anawahusieni vijana wake na wote, anasema sawasawa wanaosoma au waliomaliza, hata waliohudhuria, washikamane na yale ambayo wameyasikia hapa na yale yote waliojifunza hapa, na anawaomba wamuhofu sana Mwenyezi Mungu. Kama walikuwa wanayafanya mazuri kwa sababu kuna walimu, kuna viongozi wale wanaowasimamia, kwamba walikuwa hawatendi mambo ya hovyo kwa kuogopa wao, wafahamu hata wakitoka hapa waendeleze hayo hayo, kwani jicho la Mwenyezi Mungu linawaona, hawatosalimika hata kidogo, kwa sababu ihsani ni kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona. Kama wewe haumuoni, yeye anakuona fika katika unayofanya.
وأقول لهؤلاء الطلاب إنكم تحملون رسالة سامية، وفي مقدمتهم حفظة كتاب الله، هذه الرسالة السامية تتمثل في العمل بكتاب الله وسنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم، والقيام بالدعوة إلى دين الله تبارك وتعالى، والقيام بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، وإشاعة الإصلاح بين الناس، والقيم الإسلامية النبيلة التي بعث نبينا محمد صلوات الله وسلامه عليه ليتممها وليقيمها. إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق، وأن يكونوا قدوة للناس جميعا، فإنهم حملة كتاب الله وحملة علوم الشريعة، وعليهم بأن يقوموا بالإصلاح بقدر استطاعتهم وبقدر ما تتاح لهم من فرص، سواء كان ذلك في المساجد أو في البيوت أو في الأسواق أو في الطرقات أو في كل موقع.
Naam, shekhe anatoa nasaha kwenu nyinyi mliomaliza na wengineo kwamba mmebeba amana, mmebeba dhima na mmechukua kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kukihifadhi, basi mliangalie jambo hilo na mfanye mambo yenu yote kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndiyo dira yenu, ndiyo nuru yenu itakayokuongozeni katika majambo yenu, na mlifanye hilo katika maeneo mbalimbali mnayotoka hapa mnakwenda katika misikiti, katika majumba, na mfahamu kwamba nyie ndio mtakosimamia tabia njema kama ambazo kazisimamia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama pale ambapo alisema, si jinginelo, mimi nimetimilizwa au nimetumwa kuja kutengeneza tabia. Buithtu liutammima makarim al-akhlaq, nimeletwa kuja kutengeneza tabia. Na mtume ndiyo kudwa, ndiyo kigezo chetu, ndiyo uswa wetu tunayemfuata. Basi tuyafanye hayo ambayo mtume aliyafanya. Alisimama kwa ajili ya islah, kutengeneza jamii. Hiyo ndio kazi yenu, hamna kazi nyingine. Naam.
وقد سمعنا ما ترجم لنا من كلمة سعادة والي هذه المنطقة أن المجتمع محتاج إلى من يقوم بدور الإصلاح فيه،
Sheikh anasema tumewasikia, amesema mkuu wetu wa wilaya kwamba hakika jamii inatakiwa ichukue nafasi kubwa katika kufanya islahi, kutengeneza kizazi na jamii hii. Naam.
وذلك لبعد كثير من الشباب والشابات عن المنهج المستقيم وعن الأخلاق السامية العالية.
Kwa sababu ya kuwa mbali vijana wetu wa kiume na vijana wa kike nje ya manhaj, wako mbali, hawapo kabisa kabisa katika sunna, katika Qur'ani na Sunna. Tabia ambayo imefundishwa na Qur'ani hawapo, wala tabia ambayo Sunna imezungumza kupitia ulimi wa mtukufu wa daraja Mtume Muhammad wako mbali nayo. Haya maneno mkuu wetu wa wilaya anasapoti maneno yako. Sasa hivi ameingia katika kusherehesha kidogo yale aliyozungumza. Naam.
والذي لحق بأخلاق هؤلاء الشباب من السوء والانحطاط إنما كان تقليدا لأولئك الذين تشيع بينهم الرذيلة وتبتعد عنهم الفضيلة. وقنوات التواصل الاجتماعي في عصرنا هذا هي سهلة وفي متناول كل واحد من صغير وكبير، ولكن علينا أن ننتقي منها الأحسن والأفضل حتى نحافظ على أخلاقنا وسلوكنا وقيم ديننا.
Shekhe anasema mkuu wetu wa wilaya, haya ambayo mtu utayakuta yanaendelea leo yamesababishwa na wale watu ambao jamii zao zinaishi katika mambo ya hovyo, wakatengeneza wasail zile njia mbalimbali zikiwemo hizi simu na social media na mengineyo hayo ambayo yakawa yanaleta mambo mbalimbali yanayokuta watu ambao hawana uchambuzi wa kujua kwamba hili lafaa, hili halifai, wakaishi nje ya utaratibu. Kwa hiyo limesaidia sana hilo kuharibu tabia za vijana Na shekhe hasemei tu kwa Tanzania, bali anazungumza pia kwa dunia kwa ujumla. Naam.
نسأل الله التوفيق والتسديد، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Shekhe baada ya hapo ameomba taufiki kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye na sisi wote kwa ujumla. Lakini katika lile neno la mwisho lilokuwa na fasiri mwisho alisema, kwa hiyo tujitahidi sana, tutengeneze nafsi zetu, tutoke kwenye hayo kwa juhudi zetu, na tusimame kwa ajili ya malezi ya watoto wetu, na tuangalie vituo salama vya kuwalea watoto wetu, na tushirikiane na serikali pale ambapo msaada unatakiwa kutoka kwa mashehe, kutoka kwa wanaharakati wanaotengeneza tabia. Wako watu wamejitoa kwa ajili ya kutengeneza au kusimamia tabia zilizokuwa tukufu, tabia njema. Kwa shekhe, nashkuruka shekhe bihadhihi alkalima almukhtasara almujaza jamila mumtia, nafana Allah biha wa iyaka inshallah khair fi dini wa dunya wal akhirah inshallah. Ahsantum wa jazakumullahu khaira. Sasa mashekhe, malizeni mambo.